Well, last born wa WCB Divoice ameamua kuja katika mitandao ya kijamii, most especially kule Instagram, akawa na brag, Kiswahili nini, kuringishia, alikuwa na brag kwa watu wa sasa wasanii wenzake kwamba yeye ndo msanii ambaye ana shoot video yenye gharama afu ni kijana mdogo. Yani aliandika hivi: kwa East Africa hii mimi ndio msanii mdogo ninaishoot video kwa hela nyingi kuliko yoyote. Anaibisha post mkataba wake wa malipo na mimi ni post. After all tajiri mawe yanayo. Yani after all Diamond Platnumz, mpunga anao. So shida zake. Niseme hivyo, kushoot video yenye gharama. And then akamalizia sehemu ya caption akasema, haya nisaidieni kumtag tajiri maana anaupiga mwingi. Akamaanisha kwamba mashabiki wamtaji Diamond Platnumz kwa kuwa anaupiga mwingi sana katika video zake. So kuna mashabiki hapa walikuja pia sehemu ya comment kumjia Divoice juu kwamba you know what, umebebwa na label ya WCB, that's why you talk all that. Ungekuwa huko huko sehemu nyingine huko usingeweza kuzungumza hivyo. So kuna huyu ambaye Codex, ambaye of course ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akicomment sana katika page za watu, most especially mastar, ambaye alikuja kaandika, sababu uko WCB unadhani ungekuwa TMK wanaume ungeongea yote hayo. And then Divoice alikuja kamjibu akaambia, kama niliokuwa nao na shoot kipindi nipo huko TMK wana shoot nao sasa hivi, basi pia nilikuwa na shoot kwa gharama kuliko yoyote. Ehe, next point. Yaani anamaanisha kwamba hata the time kabla hajasajiliwa na WCB, alikuwa ukiangalia video zake ukimlinganisha na watu ambao walikuwa na shoot kutoka TMK, yeye pia bado alikuwa na shoot kwa kutumia gharama kubwa. So next point, yani hiyo so point kabisa. And then mwingine aliandika kujisifu tu na kutaka kutrend kimataifa. Umeona bana, like anapenda tu kutrend and all that, lakini ngoma zake kusikika kimataifa. And then huyu mwingine alikuja ka comment akasema anajua nyimbo za huyu jamaa nitajie, sijawahi kusikia na sijui anaimba kuhusiana na nini, sijui unanielewa. So hawa ni mashabiki wa Divoice, wengine wakiwa ni mahaters and all that. So nataka kujua sehemu ya comment kwa kuhusiana na hiki kitu ambacho Divoice amekizungumza. Is it true Divoice ndo msanii ambaye mdogo East Africa? Hapa anazungumzia Kenya, 254, unazungumzia Uganda 256, Rwanda, Burundi, kote huko ukiwalunganisha yani yale young generation yote ukaweka kwa pamoja. Do you think it's true anachokizungumza Divoice kwamba yeye ndo msanii ambaye ana shoot video yenye gharama kuliko ni msanii yoyote mdogo? Hebu tuambie hapo sehemu ya comment. And tuambie pengine labda ni Diamond and all that na label ndio imekuwa ikimfavor. Tuambie hapo sehemu ya comments. I go by the name of Zaquisha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending.